Kwenye Kigoda leo tunaye mgeni wetu ambaye ni Mheshimiwa Valence Wambali. Huyu ni mkurugenzi wa uamuzi CMA. Tuko naye hapa na mada yetu kubwa ambayo tunaizungumza ni utatuzi wa migogoro ya kikazi kwa njia ya mtandao. Tutakwenda kuzungumza haya na utafahamu mengi zaidi kupitia kwa mgeni wetu kwa siku ya leo. Habari za asubuhi, karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru habari za leo.
Tuko salama, ni mara ya pili sasa tunazungumza, na leo tutaangalia zaidi huko kwenye
Kabisa kabisa.
Masuala ya mitandaoni huko.
ya mtandao. Ehe.
Na mara ya kwanza alivyokuja tuliangalia pia tuliangalia kwa ujumla tume ya usuluhishi na machache tukawa tumeyaeleza kwa hivyo, lakini leo sasa mtandaoni huko mtu anawezaje kutatua migogoro pia kupitia mtandao, sio?
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa mtu ambaye ndo kwanza leo anatazama na ni mara ya kwanza, tungefahamu tu kwa ufupi Tume ya Usuluhishi ni nini na mnafanyaje kazi kwa ufupi sana.
Okay, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai, lakini pili niwashukuru wenzangu wanahabari kwa kutupa hii fursa, kutambua umuhimu wetu kwenye jamii, kutupa fursa ili kuendelea kutoa elimu kwenye jamii. Kwa ufupi, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ni taasisi huru ya serikali iliyoundwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2004. Taasisi hii ina majukumu mengi, lakini majukumu makuu, jukumu kuu ni moja, utatuzi wa migogoro ya kiajira au migogoro ya kikazi kwa njia ya usuluhishi na uamuzi. Ina majukumu mengine mengi kama ya kuratibu taasisi ya huduma muhimu, Essential Service Committee na vitu vingine, lakini kimsingi ni taasisi madhubuti kwa ajili ya utatuzi wa migogoro ambayo ilianza kazi zake tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2007. Kwa hiyo mpaka leo ina miaka 16.
Kumbe ni ipo muda mrefu, inaonekana tu ni kama ilikuwa haijajitangaza sana, inawezekana pia watu wakaifahamu na kuanza kuitumia sasa.
Kongwe.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe inawezekana nimeifahamu hivi karibuni.
Inawezekana na inawezekana hujafahamu kwa sababu hujakutana na janga la kufanya ufahamu.
Okay, hilo nalo linawezekana.
Sasa mada yetu leo ni utatuzi wa migogoro ya kikazi kwa njia ya mtandao. Kwa namna gani inafanyika hii?
Kama nilivyosema, jukumu kuu la chombo hiki ni utatuzi wa migogoro ya kikazi. Labda kabla sijaeleza hili, lazima kufahamu kwamba sasa tuko kwenye zama za nne za viwanda. Sasa zama za nne za viwanda, moja kati ya sifa kuu naita ni ushindani, competition. Yaani kuanzia kwenye familia mpaka kimataifa. Moja kati ya maeneo ambayo na yenyewe yanaingia kwenye mchuano wa competition ni utatuzi wa migogoro. Kwa sababu mwekezaji wa Uingereza anakuja kuwekeza Tanzania, mwekezaji wa Tanzania anaenda kuwekeza Kenya, mwekezaji wa Rwanda anakuja kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo moja kati ya sifa ambazo zinaangaliwa ni utatuzi wa migogoro, kwamba sehemu ambayo ina utatuzi wa migogoro madhubuti ni sehemu ambayo ni kivutio kikubwa sana kwa wawekezaji, ambayo mwisho wa siku inakuja kuleta ajira nyingi sana na kuchochea kukua kwa pato la taifa.
Wa migogoro.
Kwa hiyo kimsingi utatuzi wa migogoro ya kikazi kama nilivyosema, inaweza kwa njia ya usuluhishi, kwa njia ya uamuzi au kwa njia ya hukumu au kwa njia nyingine yoyote, tunasema ni lazima uwe madhubuti. Naposema madhubuti, nazungumzia tija na ufanisi, efficiency and effectiveness.
Sasa tunarudi sasa kwenye
Kwamba narudi sasa kwenye hoja. Hoja kuu ni utatuzi wa migogoro kwa njia ya mtandao.
Ya mtandao.
Kama nilivyosema, malengo makubwa ya vyombo hivi ni kuhakikisha kwamba migogoro inatatuliwa kwa haraka sana, kwa gharama kidogo, ili kuweza kuwawezesha wadawa na wadau kujihusisha kwenye uzalishaji.
Sasa utatuzi wa migogoro kwa njia ya mtandao ni naweza nikasema ni mbadala wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya kawaida, wanaita paperwork au tunaita analogia ile
Mm.
Mm.
ya kawaida, kwamba mtu anakuja ofisini anafungua mgogoro, baadaye anaanza kufuatilia.
Mm.
Lakini kwa njia ya mtandao ni kwamba mtu aliko, haki inamfuata pale alipo. Kama yuko yani pale pale nyumbani anaweza kufungua mgogoro, mgogoro unaweza kusikilizwa akiwa pale pale nyumbani, mgogoro maamuzi anaweza kusoma akiwa pale pale nyumbani, na anaweza kupata maamuzi akiwa pale pale nyumbani yakifuatiwa na utekelezwaji.
Mm.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo hana haja tena ya kutembea labda kilomita 10, kilomita 100, kilomita 20 kwa ajili ya kwenda kutafuta haki. Kwa hiyo haki inakuwa pale pale kiganjani au yuko nayo nyumbani. Kwa njia mbadala tofauti tofauti, anaweza akatumia simu, anaweza akatumia kompyuta mpakato au kompyuta hizi za kawaida au chombo kingine chochote cha kidijitali ambacho kinawezesha kutoa huduma.
Mchakato wake unakuwaje? Mm. Mchakato wake unakuwaje? Inawezekana kuna mtu anakutazama sasa hivi anakuambia sasa nafanyaje?
Mm.
Mtandao nafanyaje? Natumia WhatsApp au na Zoom au tunafanyaje? Nini huko?
Kwanza ni vyema ikaeleweka kwamba kwa mujibu wa sheria namba 13, sheria ya huduma za kimtandao inaitwa The Electronic Transaction Act number 13 of 2015, imeweka msimamo wa kisheria wa utatuzi wa migogoro kwa njia hiyo, ambapo sasa sheria hiyo ni sheria mama, ikawa na kanuni zake mbalimbali. Mahakama kwa mfano, nazungumzia mahakama, wamekuwa na kanuni za mwaka 2018, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi tuna kanuni za mwaka 2013 zinazohusu mtandao. Sasa tunasema kuna kitu kinaitwa business process, mchakato wa utoaji huduma. Sasa mchakato unaweza kuwa wa kimtandao au wa kawaida. Sasa leo tunajikita sana kwenye mchakato wa kimtandao. Kikawaida kama nilivyosema, kinachobadilika hapa ni utaratibu wa ule mchakato kutoka analogia kwenda kwenye kidijitali au kidijiti, ambapo sasa kama nilivyosema, migogoro kwenye tume inaletwa kwa mujibu wa fomu ambayo ni fomu namba 1, fomu ya malalamiko, na kama mtu amechelewa ataleta fomu namba 7, lakini ataambatanisha na taarifa na kiapo.
Mm. Mhm.
Sasa badala ya kuleta physically au moja kwa moja ofisini, anachoweza kukifanya yeye ni kuingia moja kwa moja kwenye mfumo ambao unaitwa Electronic Case Management System, mfumo wa ushughulikiaji wa migogoro kwa njia ya kidijitali.
Mm.
Kwa hiyo ataingia kwenye mfumo, akiingia kwenye mfumo atajaza fomu. Sasa ule mfumo una maelekezo yote, unaelekeza kila hatua kama vile ambavyo alikuwa anafanya kwenye nani ya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo atapita kila hatua. Kwa maana kwanza atajaza ile fomu, akijaza ile fomu ataiwasilisha sasa kwa njia ya kimfumo. Baada ya kuiwasilisha, na kwa sababu utaratibu wa migogoro ya kiajira lazima apeleke upande wa pili, atapeleka upande wa pili. Kuna kitu kinaitwa, kuna taarifa kwenye mfumo ziko tayari, kuna kitu kinaitwa SMS notification. Kwa hiyo atakapojaza tu akipeleka upande wa pili inatoa taarifa. Akiwasilisha kwenye tume inatoa taarifa. Baada ya kuwasilisha kwenye tume itasajiliwa. Ikisajiliwa vile vile atapata notification. Baada ya kusajiliwa itatolewa hati ya wito, atapata taarifa. Baada ya kutolewa hati ya wito itapangwa shauri kusikilizwa mbele ya mheshimiwa fulani fulani, anaweza kama msuluhishi au anaweza kawa mwamuzi, nategemea na hatua.
Mm. Anakuwa anamuona kabisa.
Kwa
Yaani anapata taarifa kwamba msuluhishi wako uliopangiwa kama ni msuluhishi ni fulani.
kabisa na jina kabisa linatajwa, nakuja kwenye message ya kawaida kabisa ya simu.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo atajua kabisa shauri langu namba 1 la mwaka 2023 liko kwa mheshimiwa labda Valence Wambali ambaye liko kwenye hatua ya usuluhishi na ni siku ya kwanza tunaenda kwa ajili ya kutafuta suluhu. Kwa hiyo atajua kabisa hiyo.
Mm.
Baada ya hapo usikilizwaji utaanza kama kawaida, ambao sasa anaweza atasikilizwa sasa akiwa mbali, remote hearing. Kwa hiyo anaweza kawa Sumbawanga, anaweza kawa huko Namtumbo, Unaona?
Mm.
Lakini shauri kwa sababu sisi tuna ofisi kila mkoa na baadhi ya wilaya. Kwa hiyo shauri inaweza ikawa inasikilizwa Dodoma mjini, yeye akawa yuko labda Bahi anasikiliza, au unasikilizwa pale Sumbawanga, yeye yuko huko labda Kaingesa au wapi, unaona. Kwa hiyo hana haja tena ya yeye kutumia gharama na muda wake kwa ajili ya kwenda kufuata haki kwenye ofisi physically za tume.
Kwenye ishu ya shahidi hapo inakuwaje?
Ya, nilikuwa nafikiria pia kwamba kama kunahitajika vielelezo fulani, yani anaviwasilishaje na mashahidi pia.
Yaani kama nilivyosema, kinachobadilika hapa ni namna ya usikilizwaji. Taratibu zingine zinaendelea kama kawaida. Kuna vitu kama video conference, kuna Zoom, kama tunavyoongea hapa. Na inawezekana ananisikiliza mtu wa Bahi huko na ananiona kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku yule atakuwa pale atakuwa pale alipo au center ambayo imeamuliwa, shahidi atafika pale, ataapishwa kama kawaida, sababu sisi kwa mfano kwenye hatua ya uamuzi hauwezi kutoa ushahidi bila kuapishwa. Kwa sababu naamini kwamba mtu aliyeapishwa atasema ukweli.
Ukweli mtupu.
Ehe, ukweli mtupu. Kwa hiyo ataapishwa. Taratibu zingine zitaendelea za utoaji wa vielelezo kama kawaida. Kwa hiyo atatoa tu kwa njia ya video conference au Zoom au nyingine yoyote ile ambayo itakayotumika kwa wakati huo.
Itakuwa inatumika kwa wakati huo.
Ndio maana inaitwa the remote hearing, kwamba unaweza kusikiliza mashahidi na ushahidi hata kama wako mbali, labda Uingereza, wapi, South Africa na kadha wa kadha.
Sawa. Sawa, huu mfumo wa kupitia mtandao mmeanza lini? Na tangu mmeanza mmeshasikiliza angalau kesi kadhaa na zikapatiwa ufumbuzi kupitia njia ya mtandao?
Kama nilivyosema, tume imeanza tarehe 5 mwezi wa kwanza 2007, lakini tumeenda mpaka 2021 tukaanza na mfumo wa ndani. Kwa sababu hata hii mifumo ina hatua. Kwa hiyo tulianza kwanza mfumo wa kusajili ndani kwa ndani. Yaani mtu anakuja na fomu, tunaisajili, baada hapo utaratibu unaendelea wa usikilizwaji ambao sasa wadaawa walikuwa wanahitajika kufika. Lakini mwaka 2022 sasa tumeenda zaidi. Tunatoka nje kwamba mfumo umepanuka, unakuwa sasa wa kuhudumia hata watu kutoka nje, kwa maana ya kwamba unaweza kusikiliza shauri watu ukiwa nje. Kwa hiyo mwaka 2022 ndio tumeanza sasa mchakato huo wa kubadilika sasa kutoka kwenye ule mfumo wa ndani kwenda mfumo wa nje na kutunga kanuni. Sasa kitakachofuata baada ya mwezi wa 7 mwaka huu itakuwa sasa utaratibu wa usikilizwaji wa usajili na usikilizwaji wa mashauri kwa njia ya mfumo wa kidijitali rasmi kabisa utaanza kufanya kazi mwezi wa 7 mwaka huu.
Mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa maana hiyo tutaachana na ile ya zamani, mtu anakuja ofisini na fomu, ama vyote kwa pamoja vitaendelea kufanya kazi.
Vyote kwa pamoja.
Sasa kwa sababu ni kipindi cha mpito, huwezi kusema, na jamii yetu tunafahamu si watu wote wenye kuwa na uwezo wa namna hiyo. Kwa hiyo tutaenda na vyote viwili kwa pamoja ili tusije tukaacha baadhi ya watu. Kwa hiyo kutakuwa kuna huo mfumo wa kidijitali, lakini kutakuwa kuna ule mfumo wa kawaida ambao tunasema na ni ndogo, dirisha dogo kwa ajili ya kuendelea kuhudumia wale ambao bado wanajikongoja kidogo kidogo.
Unajua huku sasa hivi sisi ndo tunakuja kwenye matumizi ya kidijitali na tunaona maeneo mengi sasa hivi watu wana ile kupeleka karatasi na nini inaanza kupungua. Nyinyi mnaanza mwezi wa 7 rasmi, japokuwa mmeshaanza kwa ndani muda mrefu kidogo. Mmejipangaje ili kuhakikisha kwamba mnakabiliana na changamoto za kimtandao? Kwa sababu tunahama sasa matumizi ya analogia kuelekea dijitali, changamoto za kimitandao, labda wakati mwingine unaambia mtandao mfumo unasumbua kwa watu sikiliza leo, na mtu ndo alikuwa ameshajipanga kwamba leo ndo tarehe yangu.
Kitu cha kwanza niseme tu, si kwamba mwezi wa 7 ndo tunaanza kabisa kabisa, tumeshaanza. Na kwa mfano kiutawala tuna kitu kinaitwa electronic office.
Okay.
Kwa mfano sasa hivi mimi hapa na laptop yangu hapa naweza nikaendelea kufanya shughuli zangu za ofisini kule hapa hapa kwa kutumia VPN.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kuwepo VPN, kwa hiyo hata hilo swala la mfumo kwamba sisi kwa kitu cha kwanza tumejenga ile mifumo yenyewe. Lakini kitu cha pili tumewezesha upatikanaji wa vifaa kama laptop, desktop na vitu vingine kama kuimarisha LAN.
Lakini vile vile tumeweka na vitu, tunaendelea na mikakati mingine ya kuweka vitu kama generator in case wakati mwingine umeme unakatika na kaza wa kaza.
Nakatika.
Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema kwa uwepo wa hivyo vitu tutasaidia sana katika kuweza kufanikisha zoezi zima la usikilizwaji wa migogoro kwa njia ya mtandao.
Inawezekana tukawa na matarajio hayo kuwa utasaidia, lakini tangu tumeanza tunaona mabadiliko gani sasa ikilinganishwa na mfumo ambao mlikuwa mnatumia huo wa zamani?
Labda nizungumze kwa uhalisia kabisa, kwa sababu swala la matumizi ya mfumo sisi sio wa kwanza. Kuna profesa mmoja anaitwa Richard Susskind anasema hivi, matumizi ya mfumo, amekuwa mshauri wa marais wa Marekani 6, yaani marais tofauti tofauti 6, na unaweza ukaona mifumo ya Marekani ilivyo, kimaendeleo ikoje. Kwa hiyo moja kati ya vitu anavyosisitiza ni matumizi ya mfumo. Anasema matumizi ya mfumo yana speed up sana maendeleo, yanaimarisha sana masuala ya kijamii. Lakini si tu Marekani, nazungumza wenzetu ambao ni mahakama. Na kitu ambacho ni vizuri tukafahamu ni kwamba Tume ya Usuluhishi na Uamuzi pamoja na kuwa iko ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Kazi, lakini inafanya kazi karibu sana na mahakama ya kazi. Inaitwa Mahakama Kuu Division ya Kazi. Sasa mahakama ya kazi iko kwenye muhimili wa mahakama. Wao tayari swala hili walishaanza siku nyingi kulifanyia kazi la mfumo wa usikilizaji wa mashauri na huduma zote kwa njia ya kidijitali. Kumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye upande wa mahakama. Mabadiliko yamekuwa makubwa sana, mashauri yanasikizwa kwa haraka, matumizi ya karatasi yamepungua, huduma inafikika kwa watu wengi na kadha wa kadha.
Mpungua.
Ndio maana mwaka 2022 kwenye siku ya sheria, siku ya sheria, kwa sababu sisi tunakuwa na kitu kinaitwa wiki na siku ya sheria, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma alisisitiza sana matumizi ya mtandao katika kutafuta haki, akiamini kwamba hata mtu wa kawaida anaweza akapata taarifa akiwa nyumbani, akajisomea, akachukua hatua ili kuweza kupata ile haki yake.
Hujatuambia sasa nyinyi binafsi mmeona mabadiliko gani ukiachilia pale mahakama?
Mabadiliko yapo. Kwa mfano tulivyokuwa na ule mfumo tu wa ndani, hata swala la usimamizi. Unajua binadamu kama binadamu, wakati mwingine katika kutekeleza majukumu, kwenye kuwajibika kunakuwa kuna changamoto. Mimi kwa mfano niko hapa Dodoma, naweza nikaangalia Dar es Salaam mwenendo wa mashauri unavyokwenda, na nikaambia bwana Juma, hapana, shauri hili limekuja tarehe 20 mpaka leo lina wiki 6 au lina mwezi halijaisha, kuna shida gani? Kwa kwenye swala la usimamizi inarahisisha, imeongeza uwajibikaji, kwa sababu moja kwa moja unaona hata ukiwa mbali.
Yaani imeongeza uwajibikaji.
Lakini kitu kingine, hata muda wa utatuzi wa migogoro tunasema siku 30 usuluhishi, siku 90 uamuzi, lakini tunaenda mpaka siku 14, siku 7,
Inakuwa imeisha.
inakuwa imeisha. Unaona? Kwa hiyo kwa asilimia kubwa naweza nikasema matumizi ya mtandao yana faida kubwa sana katika utatuzi wa migogoro.
Pamoja na kwamba mtakwenda na hii mifumo yote miwili, lakini bado namfikiria mtu ambaye yuko kijijini huko mbali ambako pengine ofisi ziko mbali na eneo alilopo. Kuna gharama za kutoka alipo mpaka afike kwenye ofisi za tume kwa ngazi ya wilaya labda au mkoa kwenye eneo ambalo atakuwepo, lakini pia hana access ya mtandao, yani kwa maana ya simu labda ambayo inaweza kumwezesha hivyo. Uligusia kuhusu swala la kupata message ya moja kwa moja, message za kawaida. Sijui kinaweza kikafanyika kitu gani kumsaidia huyu mtu naye pia kupitia hiyo hiyo simu yake ndogo akaweza kuwasilisha angalau labda mgogoro wake.
Labda niseme kwamba kama nilivyosema kwamba tuna ofisi 32, lakini swala la ofisi wakati mwingine sio tu jengo, kwa maana ya alipo pale yeye inaweza kuwa ndio ofisi. Cha msingi awe na vile vitendea kazi kama nilivyosema, mfano simu, laptop, na kama nilivyosema kwamba sasa yeye badala ya kufuata ofisi sasa inamfuata yeye, yani badala ya kwenda kutafuta haki kule, haki sasa inamfuata yeye mahali alipo.
Vitendea kazi.
Kwa hiyo ndio maana tukasema katika tulifanya tafiti kidogo kwenye mikoa mbalimbali ambayo almost Tulikutana na watu zaidi ya milioni 15. Kwa sababu tuna zaidi ya milioni 60. Tulikutana zaidi ya watu milioni 15 ambao, kwa sababu ili uweze kuanzisha mfumo wowote lazima upate maoni ya wale wanao wenyewe wenye mfumo, kwa sababu mfumo ule sio wa kwetu sisi, ni wa wananchi. Kwa hiyo akasema kabisa kabisa katika maisha ya kawaida asilimia kubwa ya Watanzania wana simu. Kwa hiyo kitu kianzio, kwa sababu tungesema tuanzie na kompyuta ingekuwa changamoto. Kwa hiyo kianzio cha kwanza kabisa ni simu. Kwa hiyo tukasema kwa kuwa na simu tayari mtu anaweza akapata message na akatoa message. Haya, anaweza akapata ujumbe na akatoa ujumbe. Umeona? Kwa hiyo pale pale alipo nyumbani hahitaji kwenda ofisini. Kwa hiyo atafungua mgogoro pale pale alipo. Sasa kweli inawezekana kuna changamoto zingine, mtu hana simu kabisa au simu ina changamoto zake nyingine nyingine, ambapo sasa hizo ni changamoto nyingine kama zilivyo changamoto, yani ni changamoto kama zilivyo changamoto zingine. Unaweza kusema kwenye jamii basi utatibu kila kitu 100%, lakini tunasema kwa asilimia kubwa wengi watafaidika na hii huduma, kwa sababu wengi walikuwa wanashinda.
Haiwezekani.
Kwa mfano nizungumze kipindi kile ulikuwa kutoka Mpanda, ulikuwa na ofisi ilikuwa Sumbawanga, kutoka Mpanda Masika kwenda Sumbawanga shilingi 40,000. Mtu anadai shilingi 200,000. Akija akifungua akirudi hela imefanyaje?
Ile imeisha.
Imeisha, anayedai anaamua kuacha.
Hela imeisha. Kwa hiyo anaona afadhali nifanyeje? Lakini kwa sasa yuko pale pale nyumbani, anafungua, anasoma hukumu, anasomewa hukumu, anatoa ushahidi.
Anaweza, okay.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa itakuwa imetusogeza mbali sana ili tuweze kushiriki kwenye uzalishaji kuliko kutembea tembea kutafuta haki.
Kwa tathmini ndogo tu ambayo huenda labda mmefanya, wananchi wao wameupokeaje huu mfumo?
Kwa asilimia kubwa naweza nikasema karibia 98 wanasema mfumo tena umechelewa.
Walikuwa wanausubiri.
Mfumo umechelewa. Ulitakiwa tumeshapita huko, kwa sababu watu wanaangalia uzoefu wa nchi zingine. Yaani nchi zingine unazungumzia miaka ya 80 mambo yalishaanza. Umeona karne ya 19. Sisi karne ya 21, na bahati nzuri labda nina kitu kimoja, tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1999 aliyekuwa rais wa nchi hii marehemu Benjamin Mkapa alituhasa akasema, sasa tunaingia kwenye mchaka mchaka, tunaingia kwenye competition kubwa sana, ni lazima mindset yetu ibadilike. Tukitaka kufanikiwa lazima tuende na dunia inataka nini. Dunia inataka kama ni usafiri uwe ni wa haraka. Unakumbuka mabasi ya miaka hiyo. Sasa hivi tuko na SGR, tuko na ndege ngapi? Lakini hizo ukianza kusafiri kutoka hapa kwenda Sumbawanga na ya Shengena siku 3. Sasa mimi hizo ni za hivi karibuni, lakini kwenye miaka ya nyuma wiki, mwezi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunahitaji kwenda supersonic. Kwa hiyo akasema kwamba mtu atakayekuwa anatoa huduma vizuri, huduma bora, sio bora huduma, huduma bora ndio mtu anaweza kupambana kitaifa na kimataifa. Na akazungumzia transformation vile vile ya kutoka kwenye welfare state, war state kwenda kwenye welfare state. Kwa sasa hivi haujulikani kwa kupigana, kwa kuwa na nguvu nyingi, kwa maana ya una vifaru na nini, utajulikana kwa kuwa na uchumi ambao ni imara na jamii ambayo imestawi.
Imani.
Muda wetu unatutupa mkono, tuna dakika 7 kabla ya saa 3 asubuhi. Ni nafasi yako sasa kuzungumza na wananchi kuhusu huu mfumo, namna gani mtu pia unaweza kumkumbusha anaupataje, akiwa na simu ya aina gani, anaingia wapi, anafanyeje, ili aweze kufahamu zaidi.
Zile hatua za mwanzo za kuanza kama mtu anataka kuwasilisha mgogoro ya.
Ehe.
Kama nilivyosema, mfumo ulivyotengenezwa umetengenezwa kwa maana ya yani simu zote, yani umedesigniwa kwa maana ya kuhudumia simu zote, yani aina zote za vifaa ambavyo ni vya elektroniki vinavyoweza kutoa na kupokea taarifa. Kwa hiyo kama nilivyosema, wananchi, kitu cha kwanza kabisa ni lazima tukubaliane kwamba mabadiliko haya ni ya lazima, lazima tuende nayo. Hauwezi ukasema utayakimbia. Ukiyakimbia, yani principle nani, kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Dukta amezungumza swala la haki. Akasema haki ni msingi wa mambo yote. Sasa tunazungumza kwa upande mwingine kuna wajibu, lakini kitu tutakachotaka kufanya kinahusisha masuala ya haki. Na kwenye utatuzi wa migogoro kuna swala la haki. Kwa hiyo Mwananchi wa kawaida, tutakapokuwa tumeanza rasmi kabisa mfumo mwezi wa 7, ni vyema kwanza tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi wote, lakini pili, tutaelekeza ni namna gani ya kuingia kwenye mifumo yetu na kuweza kufungua, kuanzia kufungua migogoro mpaka kwenye kutoa hukumu. Lakini vile vile mifumo yetu itakuwa imeungana na mifumo mingine, kwa mfano kama mfumo wa mahakama, kwa sababu sisi katika utatuzi wa migogoro tuko chini ya mahakama. Kuna mtu ambaye hajaridhika anatakiwa kufungua marejeo Mahakama Kuu. Kwa hiyo mfumo utakuwa, kwa sababu mfumo mmoja kati ya sifa ya mfumo ni uwazi, utakuwa unaweza kuangalia kitu chochote kinacho kuanzia kwenye kufungua, anayesikiliza, kuahirisha, sababu za kuahirisha mpaka mwisho. Kwa hiyo inafika mwisho wewe unajua kila kitu, kama wanavyosema information is power and the power is what? Is information.
Sasa.
Sawa, tunakushukuru sana kwa kuja leo Bwana Valence Wambali.